Bwana Yesu apewe sifa, mwana Mungu mahali popote pale ulipo, na kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Karibu tena katika darasa letu zuri kabisa, darasa la theology, yani elimu inayohusiana na Mungu. Na leo ikiwa ni mwendelezo wa somo letu hili, historia ya Biblia, na leo ikiwa ni siku ya tatu, no, ni sehemu ya tatu, tukiwa tunaendelea na somo hili. Basi tutakwenda kuanza kama ifuatavyo. Tunakwenda kama ifuatavyo. Tunakwenda kuanza kama ifuatavyo. Na kuanza kama ifuatavyo. Na kuanza kama ifuatavyo. Theology class. Darasa la theology sehemu ya tatu, historia ya Biblia, na mimi naitwa mchungaji ama mwalimu Emmanuel Paul Sweya, ambaye niko pamoja na wewe kuhakikisha kwamba basi unaweza kujifunza elimu hii ya Mungu. Agano Jipya lina vitabu 27 na vitabu 27. Agano Jipya lina vitabu 27, vimegawanyika katika mafungu matano kama ifuatavyo. Kwamba tumeweza kuona kipindi kilichopita kwamba Agano la Kale lina vitabu 39 na tukaweza kuona mgawanyo wake. Lakini leo sasa tunakwenda kuangalia Agano Jipya ambalo lina vitabu jumla ya 27, lakini pia limegawanyika katika vifungu vitano. Limegawanyika katika mafungu matano, katika mafungu matano kama ifuatavyo. Fungu la kwanza, fungu hili kwanza lina vitabu vinne vya Injili. Navyo ni Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Kwa hiyo fungu la kwanza katika vitabu vya Agano Jipya ni vitabu vya Injili, vitabu vya Injili. Vitabu vya Injili navyo ni viko vitabu vinne ambavyo ni Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Lakini pia fungu la pili ni kitabu kimoja cha historia ambacho ni Matendo ya Mitume. Kwa hiyo fungu la pili ni kitabu tu kimoja ambacho ni Matendo ya Mitume. Bwana apewe sifa sana. Matendo ya Mitume. Lakini pia fungu la tatu nyaraka 13 za Paulo ambazo ni fungu la tatu ni nyaraka 13 za Paulo ambazo ni Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito na Filemon. Kwa hiyo tunaona kwamba fungu la tatu ni vitabu 13 vya Paulo ama nyaraka 13 za Paulo ambazo ni Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wagalatia, lakini pia Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito na Filemoni. Lakini pia fungu la nne ni nyaraka 8 za wengine ambazo ni Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, lakini pia Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, lakini pia kitabu cha Yuda. Kwa fungu la nne tunaona nyaraka 8 za wengine ambazo ni waraka wa Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu na kitabu cha Yuda. Lakini pia fungu la tano hili lina kitabu kimoja ambacho ni Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, naamini umeweza kuweza kujifunza Jambo zuri kabisa ambalo limeweza kuongeza ufahamu wako kwako wewe ambaye unataka kuweza kujifunza zaidi. Leo tulikuwa tunaangalia Agano Jipya, tumeona kwamba lina vitabu 27, lakini pia lina vifungu 5 ambavyo tumeweza kuvichambua mahali hapa. Endelea kuwa pamoja na mimi mtumishi wa Mungu, ambapo tutakwenda kujifunza somo hili la historia ya lugha full package, ambayo elimu hii itaweza kusaidia kuweza kuongeza ufahamu, lakini pia hata kama unahubiri huwa unafundisha kwa kuwa na ufahamu mkubwa pia. Hadi wakati mwingine, unaweza ukaacha comment ushauri wako. Bye bye.